Na mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimetrendi huko ZANZIBAR ni tukio la Diamond Platnumz kukutana na mpenzi wake Bibie Zuhura. Ukiachana mambo mengine mengi ambayo tayari tumesha ya cover, lakini this time around bwana, kuna hii issue ya Diamond na ZUCHU. Bwana wamekutana huko ZANZIBAR na ZUCHU amejitahidi kuonyesha kwamba Diamond hazungushi, na ni kitu ambacho ni obviously kwamba Diamond anajitahidi pia kushow love na ZUCHU naye pia anajitahidi sana upendo wa Diamond uonekane kwa watu wengine huko nje, kwa sababu maneno yamekuwa ni mengi kwamba ZUCHU yeye ndo kama vile anampenda sana Diamond, lakini Diamond hana time naye. Kwa hivyo basi ZUCHU bwana anajitahidi sana kuonyesha kwamba jamani, huyu kijana ananipenda mno. E bwana, kuna hiki kivideo ambacho kimemwonyesha Diamond alikuwa amekaa, na ukitazama vizuri hapa, hiki ni kiklipu ambacho kinamuonyesha Diamond alikuwa amekaa na wakina Estukizi baada tu ya kukutana na hawa wakina, alikutana kule na msanii wa muda kidogo huyu aliimba Oliver Twist wakati yuko chini ya Kanye West, anaitwa D'banj. Bwana, hii ni linki ya Diamond alivyokutana na D'banj. Baadaye D'banj alivyoondoka akawa amekaa chini na Estukizi, nadhani walikuwa wanataka kurekodi au vipi, au kuna vitu nadhani walikuwa wanafanya. So hiyo moment ndio ZUCHU akawa ameingia pale na ZUCHU akawa ameannounce kabisa kwamba Diamond mwenyewe ajue kabisa kwamba we are recording, and then alafu akamwambia kwamba una cha kusema. Yaani ZUCHU ametoka tu from nowhere akamuuliza Diamond kwamba una cha kusema, we are recording. Kwanza kabisa amempa hiyo notification kwamba we are recording, and then akasema kwamba una cha kusema. Yani akamuuliza Diamond kwamba kama ana chochote cha kusema. Automatically Diamond alikuwa hana cha kusema, ikabidi tu aseme kwamba I love you, yani kwamba anampenda, kwamba bibie ZUCHU ameambiwa anapendwa live kwenye kamera. Kwa hiyo wale watu ambao walikuwa wanamsema kwamba ZUCHU hapendwi, ZUCHU anajipendekeza, ZUCHU anamng'ang'ania Diamond, anatakiwa wafahamu kwamba Diamond anampenda ZUCHU, na Diamond mwenyewe amezungumza hilo wazi kupitia hii clip ambayo Diamond amekuwa akirekodiwa na ZUCHU alikuwa pale karibu yake. So ni moja kati ya moment ambazo zimemake headline huko mtandaoni, na katika hii issue page mbalimbali zimeposti kuhusiana na hilo swala. Hebu sikiliza hapa kwanza jinsi mambo yalivyokuwa.
Wanna say anything?
Love you.
You love. We're recording. You wanna say anything?
Love you.
You love me? I love you. And this is
Yeah, so hivyo ndivyo hiyo moment ilivyokuwa, ni kwamba Diamond bwana alimwambia ZUCHU anampenda, alafu akambusu mdomoni. Sasa hii bwana imeenda viral, ni moja kati ya clips ambazo zimezungumziwa sana huko mitandaoni na kila page imekuja kuposti the way ambavyo wenyewe walivyojisikia kuposti. Kwa mfano, kuna page hapo amesema kwamba bwana, sema chochote dia wangu ZUCHU nakupenda ZUCHU wangu, Diamond amesema hivyo. And then kuna page nyingine hapa wakaja wakaripoti wakaandika kwamba bwana, kwani mnalala mna raha kwa nini, kwani mnalala mna raha, mna raha gani? Maana huku mabusu yapo yanapigwa live. Umeona bwana eh? Kuna page nyingine hiyo wamekuja kuripoti hivyo, lakini ukiachana na hiyo, kuna page nyingine hapa wamekuja wameandika kwamba bwana, nyie hawa hawawezi kuachana na haya ndio mapenzi yao na ni ya kweli kwa sasa hivi. Umeona bwana eh? Haya, peji nyingine hii hapa wamekuja wameandika kwamba maneno ya Diamond kwa mpenzi wake ZUCHU kwamba anampenda. Umeona bwana. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba Diamond kweli anampenda bibie Zuhura. Umeona bwana. So ukiachana hiyo, kuna peji nyingine hapa wamekuja wameandika kwamba nakupenda sana ZUCHU wangu, alafu akaandika kwamba bwana, yani ZUCHU anajua kumhangaisha mama yake jamani. Mama anataka atoe hela yeye aondoke WCB, yeye ndo kwanza anazidi kumbusu Diamond mtandaoni. Anataka atoe zozote zile kuvunja mkataba, lakini angalieni huku binti yake anachokifanya sasa. So hiyo ni peji nyingine wamekuja wameripoti hivyo. Sasa ngoja nikusomee comments kwa sababu pia maoni ya wadau yamekuwa ni mengi na kila mtu amekuja kuweka maoni yake, na hizi comment zimetoka mpaka Nigeria kama unavyoelewa. Sasa hivi wabongo bwana, tuko very close na wa Nigeria, yani sio kawaida huko mtandaoni bwana. Wa Nigeria wamekuwa ni mashemeji zetu, wamekuwa ni masela wetu, wana washikaji wa karibu, kwa sababu kila kitu ambacho kinaendelea Tanzania wa Nigeria lazima waje wa comment. Kwa sasa hivi ukiposti chochote ukikuta comment za Kiingereza ujue kabisa hawa ni wa Nigeria, na hii imetokana na issue ya ZUCHU, sorry, issue ya Jux alivyomuoa yule Prisi.
Umeona bwana. Kwa hiyo page nyingi sana sasa hivi zina comment, unakutana na comment nyingi sana za Kiingereza ambazo hizi ni watu wa Nigeria, watu wa Abuja wanakuja kuweka maoni yao. So hapa kuna mtu hapa anaitwa 21 Imani. Umeona bwana. So hapa kuna mtu anasema kwamba bwana, kama kuna mtu haji okay, kuna mtu anasema kwamba bwana, kama namuona vile Juma Lokole na Esma wanavyobinua midomo, yani kwamba hii issue ya Diamond na ZUCHU kurekodi video akiwa wanaambiana kwamba wanapendana, wanasema kwamba bwana Juma Lokole na Esma Platnumz watakuwa wanabinua midomo, na kama unavyoelewa hii ni kutokana na zile rumors ambazo zilisambaa kwamba Juma Lokole na Esma hawamtaki ZUCHU, yani familia hao watu wawili au watatu pamoja na Mama Dangote, kwa mujibu wa vitu ambavyo vinasemekana kwamba hawamtaki ZUCHU, na sababu ni kwamba wanasema kwamba ZUCHU bwana anataka kuvunja ukaribu wa Diamond na familia yake, so whatever, lakini ndio hivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo kutokana na hivi haya mahaba ambayo yanaonekana huku, kuna watu wanasema kwamba Juma Lokole na Esma watakuwa wamebinua midomo. Okay, Jovin Joylin anasema kwamba there is a difference between love you and I love you. You should know. Kuna bidada hapa Nigeria, ndio hizi comment ninazokuambia za kizungu. Anakuambia kwamba bwana, kuna tofauti ambayo unatakiwa uifahamu kati ya love you na I love you. Haya. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa East Lion anasema kwamba bwana Diamond ana sauti nzuri. Kwa mtu hapa anaitwa Sushi Collection anasema kwamba these two are happy with each other. Stop fighting one for another. For someone like Diamond Platnumz to be publicity displaying his feeling for her, he shows that they are a thing. It might not make sense to everyone, but as long as they are happy you should chill. Wameandika hivyo kwamba huyu ni Mnigeria tena, huyu amekuja ameandika kwamba bwana, hawa wawili wanaonyesha kabisa kwamba wanapendana. Kwa mtu kama Diamond kuonyesha hisia zake waziwazi kwa mwanamke wake kama hivi, hii inamaanisha kwamba huu upendo wao ni wa kweli, japokuwa haitoleta maana kubwa kwa watu wengine, lakini kama wao wako na furaha muwaache. Umeona bwana eh? Haya, kwa mtu mwenzangu, kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana Esma na mama yake wanafyonza huko. Kuna mtu ameandika hivyo kama nilivyosema hapo awali. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana the voice of love, Bushmeat hunters, let's have our meeting in the bush. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema kwamba bwana maji machafu hayazuii mti kuota. Keep processing baby. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema kwamba I knew the clip will make it will go viral. Kuna mtu aliandika hivyo, ameandika kwamba alijua tu kwamba hii clip lazima itaenda viral. Yeah, of course, obviously, kwa sababu unajua tena ni issue ya mahusiano, hususan mahusiano ya Diamond na ZUCHU, automatically lazima yaende viral. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.